Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kubwa zaidi GB 64, mambo vipi?
Eh bwana, fresh kabisa.
Uko fresh kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Kwanza pole sana, chama lako limewekwa kando.
Chama letu limetolewa lakini tumeonewa. Nimeona leo kuna Kayoko mwingine kazaliwa.
Umeona
Nimeona kuna Kayoko amezaliwa leo hapa.
kwamba mmeonewa?
Tumefunga goli nyavu mbovu. Umeelewa bwana eh? Mpira umefanya nini? Umeingia golini lakini kwa sababu nyavu mbovu mpira umepita mpaka mtangazaji kaongwa hela, hakutangaza kama lile ni goli.
Kwamba refa ni wa mchongo.
Refa ni wa mchongo, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama, hakuna majeruhi tuliyopata. Umeona mashindano yanaendelea salama, bonanza letu linaendelea salama. Na kikubwa tunamshukuru vile vile Jayrutty kwa kutudhamini na kutupa nini, kutupa uzi. Si umeona uzi huu? Huu ni uzi wa Karume Unstoppable na baadhi ya timu zingine zimefanya nini? Zimepewa. Hii ni kwa mara ya kwanza sasa kuelekea katika mashindano haya ya Bonanza ya Simba Bonanza. Sawa bwana, mdhamini wa jezi anaenda kutengeneza na jezi zingine kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bonanza.
Ya bona
Yaani jezi hizi hata kama ndo zingekuwa jezi za Simba bado mtani asingeweza kufikia quality ya hii nini? Ya hii jezi.
jezi ya moto sana.
Jezi ya moto hii. Hii jezi ya moto kweli kweli.
Tunakumbuka siku ya mwisho inapopangwa makundi mlikuwa hamna jezi, lakini imekuwa haraka sana Jayrutty kufanikisha hili jambo la jezi. Hii ina maana gani?
Hii ni simu moja tu, simu moja imepigwa kwamba bwana mdhamini, tunahitaji jezi kuelekea kwenye mashindano ya nini? Ya Tembo mtani sawa Bonanza. Tayari jana usiku tukapigwa simu tukaenda tukachukua nini? Tukachukua jezi.
Tutoke hapo GB 64. Hapo jana kulikuwa kuna mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini kubwa zaidi ni mchezaji wenu mpya Selemani Mwalimu amefanya ubaya ubwela, tunaweza kusema hivyo. Ameisawazishia dakika za jioni kabisa timu ya taifa. Ulimcheki kwanza kiwango chake na tuzungumze namna ambavyo alifanya.
Kwanza jana kuna watu hawakushangilia.
Kwa nini?
Kuna watu jana hawakushangilia kwa sababu wamefunga Mwalimu. Hii tabia naomba tuiache mara moja. Umeelewa bwana? Lakini kiukweli kwa kiwango Mwalimu tumepata mchezaji na hili nilishaliongea. Unajua mchezaji anapotoka sawa ndani ya nchi hapa akielekea nje kule anaenda anakutana na makocha wakubwa, makocha bora, anaenda kucheza kwenye timu bora. Kwa hiyo hata yeye sawa minding yake inakuwa inafanya nini? Ina change. Na ndio maana tumemwona Mwalimu yule wa Fountain Gate sio Mwalimu wa sasa hivi aliyekuja nini ndani ya Simba, kutokana tayari kuna kitu amegeni kutoka nini Wydad Casablanca. Na tukumbuke sawa, tukumbuke hivi vitu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba lazima vitafanya nini, vitaonekana kwa sababu kutokana na quality ya nini ya Mwalimu. Mwalimu ndio mchezaji pekee ambaye amecheza katika kombe la nini la dunia. Sasa mchezaji kama amecheza mechi na Manchester City, yani Guardiola anawatuma mabeki wake wamkabe Mwalimu, unaona mafikiri kitakachoenda kutokea nini?
Ubaya.
Kwa hiyo tuna mchezaji mkubwa sawa, amekuja kwenye nini, kwenye timu kubwa, kwa sababu Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Hii inawaumiza sana watani. Umeelewa bwana? Mwalimu ametoka kwenye timu ndogo amekuja kwenye timu kubwa. Awe
Wydad ni timu ndogo kwa Simba.
Wydad ni timu ndogo. Nenda kwenye renki ya kafu, Simba ni namba 5, Wydad ni timu ya 8. Nani mkubwa?
Wanasema Mwalimu ameshindwa, lakini Azizi mpaka leo bado yupo.
Nani?
Aziz Ki.
Hilo ni swala tu, inategemea ni aina gani ya mchezaji, kwa sababu kwanza Aziz Ki na Mwalimu wanacheza namba tofauti. Uhitaji wa Mwalimu na uhitaji wa Azizi ni vitu vili tofauti. Wale walienda na wachezaji 8 katika kombe la dunia, wamerudi kwenye ligi yao wanatakiwa wachezaji 5. Kwa hiyo watatu lazima wawe nini? Wawe pruned, wapunguzwe. Kwa hiyo ndio maana Mwalimu amefanya nini? Ameletwa kwa mkopo ndani ya Simba. Bado ni mchezaji wa Wydad Casablanca, lakini ameletwa kwa mkopo nini? Ndani ya Simba. Na mchezaji akija kwa mkopo sio kwamba tayari anakuwa tayari ameshaondoka kwenye ile timu. Ina maana ana mkataba na nani? Na Wydad Casablanca. Alafu bado umri wake ni mdogo, huwezi kumkopea na nani? Na Mwalimu. Na kukumbusha kitu kimoja. Uchaguzi wa 95, si umeelewa eh? Aliingia Kikwete kwenye tano bora, sawa, akaingia kwenye mbili bora, akaingia Kikwete, akaingia na nani? Na Benjamin Mkapa marehemu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku watu wakaamua waende na Benjamini, wamwache Kikwete, ingawa Kikwete alikuwa na nguvu kuliko nani? Benjamini. Kwa nini? Umri wa Kikwete bado ulikuwa ni mdogo kuliko nani? Wa Benjamini. Ndio kilichofanyika saa kwenye mechi yani kwenye usajili wa Mwalimu na nani? Na Azizi. Kwa hiyo Mwalimu bado ana muda, na ndio maana hawakutaka kumwachia wala kumuuza. Wamemtoa kwa mkopo ili watakuja kumtumia tena nini? Watakuja kumtumia baadaye.
Kuna salamu yoyote inatumwa kuelekea tarehe 16 kwa hilo ambalo ameendelea kulionyesha Selemani Mwalimu, licha ya kwamba kikosi cha Simba bado hakijaonekana kama ilivyo kwa upande wa Young Africans?
Na hichi nilishawaambia kwamba nyinyi mnamkataa Soa. Sawa eh? Maanake wamekazania kwamba Soa asicheze kwa sababu ana nini? Kwa sababu ana kadi. Lakini mwisho wa siku kuna mtu anaitwa Suleiman Mwalimu, alafu kuna Mukwala naye vile vile ni wa moto. Yaani adhabu iko pale pale, na ndio maana mashabiki wa Simba popote walipo waendelee kula miogo, waendelee kutafuna karanga.
Mwenye vumbi lake aleke mfukoni, tuendelee tukiimarishe kichwa ili tuweze kuwapelekea watu kichwa.
Hapo jana tumeshuhudia thank you imeweza kutoka kwa Ali Salim Katoro. Tulizungumza pia kidogo, uligusia hili jambo. Tuizungumzie kwanza thank you ya Ali Salim ikiwa inabakia magolikipa pale watatu, Hussein Abeli tunamuona yuko pale, Musa Kamara pamoja na ongezeko la Yakubu Suleiman.
Unajua Ali Salim Katoro ni golikipa ambaye alipata bahati kubwa sana ndani ya Simba. Alipata nafasi ya kuaminiwa. Si umeelewa eh? Ali Salim alishaaminiwa kwenye dabi mbili. Si umeelewa? Dabi za Simba na Yanga ameshacheza mbili. Kacheza dabi ya Tanga na amecheza dabi ya Dar es Salaam ya ligi ile. Na ndio golikipa pekee mpaka sasa hivi hajafungwa goli na Yanga mpaka anaondoka ndani ya Simba. Ali Salim alikuja aliaminiwa tena mechi ya robo finali kati ya Simba na Wydad Casablanca, if you remember. Si umeelewa eh? Hapo Ali Salim alikuja aliaminiwa tena katika mechi kubwa ya ufunguzi wa mashindano ya African Football League. Wakati huo Arsene Wenger kocha mkubwa yuko ndani, yuko jukwani na rais wa FIFA mwenye mpira wake yuko nini jukwani. Hapo Ali Salim anapewa mechi, anaenda kucheza nini? Anaenda kucheza mechi. Lakini kikubwa ina maana zile sifa zilimlevya, aliboteka. Kwa hiyo ameshindwa kuitetea nini? Kuitendea haki ile nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yake kaboteka, watu wamefanya nini? Wamempiga bao. Ndio maana unaona sawa tayari tumeshamchukua golikipa mwingine Tanzania wani sasa hivi. Na Simba ni timu ambayo inatengeneza Matanzania wani, lakini Ali Salim ameshindwa kulitumikia hivyo. Kama unakumbuka tulimtengeneza Manyika JR. Sawa eh, alipewa mechi ya dabi, Kaseja aliumia, akapewa mechi akaitendea haki. Tayari akawa Tanzania wani. Barthez ametengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Ukija vile vile Dida Munish alitengenezwa ndani ya Simba akawa Tanzania wani. Kwa hiyo magolikipa wengi wanatengenezwa ndani ya nini? Ndani ya Simba, lakini Ali Salim ameshindwa mwenyewe kuifanya nini? Kuitendea haki hiyo nafasi.
Kipindi mnamsajili Hussein Abeli golikipa alikuwa ni golikipa bora pia huko alikotoka, lakini hatujaona mwendelezo wake akuwa kwenye klabu ya Simba kutokana na kutokupata nafasi. Unadhani Yakubu Suleiman anakuja kupata nafasi kiasi gani mbele ya Musa Pinpin Kamara?
Yaani unajua mpira uko hivi, sawa eh? Kwanza winning team never change. Especially nafasi ya golikipa. Yaani golikipa bora huwa abadilishwi mara kwa mara. Golikipa huwa anabadilishwa kutokana na injury. Sasa mwenzio anapopata injury, wewe ukipewa nafasi itendee haki. Na kukumbusha Real Madrid ya kina Casillas. Sawa eh? Golini, golikipa namba 1 wa Real Madrid alikuwa Casillas. Si umeelewa? Golikipa namba 2 alikuwa Casillas na wote walikuwa timu ya taifa. Ni magolikipa wa nini? Namba 1 na namba 2 wa Real Madrid na golikipa namba 1 na namba 2 wa nini? Wa timu ya taifa ya Spain ya 2010 ile. Lakini mwisho wa siku Casillas aliumia mechi ya nini? Kati ya Real Madrid na Barcelona. Alivyoumia kitendo cha kuingia Casillas tu, biashara ya Casillas ndio ikawa imefanya nini? Imeishia hapo hapo. Kwa nini sasa Casillas akapoteza nafasi kwa Casillas? Ina maana Casillas alionyesha kitu kilichokuwa bora mbele ya nani? Ya Casillas. Kwa hiyo alimprove sawa, wrong mwalimu, matokeo yake akawa ndo golikipa namba 1 mpaka anakuja kustaafu, anaondoka ndani ya Real Madrid, yeye ndo kipa namba 1, na mpaka timu ya taifa ya Spain wanakuja anawapa kombe la Euro na anawapa kombe la dunia 2010 ndani ya nini? Ya South Africa. Kwa hiyo golikipa ndivyo anavyopatikana hivi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.